Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amewataka wakuu wa mikoa na wilaya nchini kuwafuata wananchi kusikiliza na kutatua kero zao kabla ya mwezi wa 12, na amewataka wakuu wa mikoa kuhakikisha wanapokea taarifa za wakuu wa wilaya kuhusu ziara zao kwa wananchi. Mchengerwa amesema hayo wakati wa mapokezi katika ofisi zilizoko Mtumba jijini Dodoma.
Moja tatizo kubwa ambayo nimeliona kwa muda mfupi, hatukuwa tunachukua maamuzi, hasa panapotokea matukio ambayo tunapaswa kuchukua maamuzi. Tulikuwa tuchukui maamuzi, au uongo jamani?
Kweli.
Kumekuwepo na ubadhirifu mkubwa wa fedha, rushwa na vitendo vingi, vikiwemo vitendo vya watu kutofanya kazi. Watu wengi hawafanyi kazi, hawafanyi kazi kabisa, wamerelax. Sasa tunatakiwa tuwatoe wale ambao walikuwa kwenye comfort zone, tuwatoe kwenye comfort zone, tuwaweke kwenye utendaji wa kazi. Watendaji wengi, wakuu wa wilaya hawafanyi kazi kabisa. Asilimia 45 wakuu wa wilaya hawafanyi kazi, wamerelax. Sio, mnanisikia vizuri eh? Taarifa ninazo. Hawasikilizi wananchi, na tumesema wizara tunairudisha kwa wananchi. Wizara tunairudisha wapi? Kwa wananchi.
Wananchi.
Maanake wananchi watakuwa na maamuzi makubwa katika utendaji wetu. Maana yake ni kwamba tunamtaka kila mmoja wetu kushuka chini kusikiliza kero za wananchi. Na si kusikiliza tu, lakini kwenda kutatua matatizo ambayo wananchi yamewakabili. Na hii si kwa viongozi tu wa mikoa na wilaya, maana yake hata sisi wenyewe kwenye wizara hapa, kila mmoja wetu kuanzia sasa ajipange kutoka kwenda kusikiliza kero za wananchi chini huko, kujua kuna tatizo gani sehemu gani. Na niwaombe sana, msitamani mimi niyasikie matatizo kabla wewe hujayasikia. Ni vizuri wewe uyajue. Ili nikikuuliza wewe una taarifa na hayo matatizo ambayo yametokea maeneo mbalimbali. Wananchi wengi wamekuwa na hofu kidogo kwa sababu hatuwasikilizi. Na katika mambo makubwa ambayo baba wa taifa aliturithisha ni kutaka kila kiongozi aliyeteuliwa, aliyechaguliwa kuwa na dhamana kwa wananchi, na ndio msingi wa ibara ya 8 ya katiba. Msingi wa ibara ya 8 ya katiba, ibara ya 9 na kuendelea, nchi ni ya wananchi. Sijui mmenielewa vizuri ndugu zangu.
Tumekuelewa.
Nchi ni ya wananchi, hakuna namna. Kwa hiyo tunaikabidhi wizara hii kwa wananchi. Maana yangu ni kwamba tunamtaka kila mmoja aliyeteuliwa kwenye nafasi mbalimbali ajue kwamba cheo chake ni dhamana, na ni lazima sasa ashuke kwa wananchi. Na Mheshimiwa Rais alipotukabidhi nafasi hizi alisema anataka tukafanye kazi, wala hakuna kingine. Watu watatafsiri kila la kutafsiri, lakini hapa tunataka tukafanye kazi. Kila mmoja akafanye kazi. Kama kuna mtu alikuwa anakwamisha au anazuia, mimi nimewaruhusu. Tokeni mkafanye kazi. Mimi mwenyewe sitakaa chini. Mimi sio mtu wa kukaa ofisini, nimeshasema. Kwa mategemeo yangu ni kwamba kila mmoja atakwenda kusikiliza kero za wananchi. Na yeyote ambaye atashindwa kusikiliza kero za wananchi, maana huyo hatufai. Hafai kwenye serikali hii. Kiburi hakifai kwenye serikali hii. Nadhani nimeeleweka vizuri jamani. Kiburi, kujibu hovyo wananchi, maana wewe hufai kwenye serikali hii. Kila mmoja wetu ni lazima usikilize wananchi. Kuanzia kila level, kuanzia wizarani, manaibu waziri lazima mkasikilize wananchi. Maana ninaposema hivyo inakata cross kila mtendaji kwenye wizara hii. Umesema una taasisi 7.
Taasisi 7.
Taasisi 7. Tuna wakuu wa mikoa ngapi?
26.
Wakuu wa wilaya ngapi?
139.
139. Wakurugenzi wangapi?
184.
Haya, wanani wengine? Madasi wangapi?
139 watakuwa.
139. Kila mmoja akitoka wananchi hawataelewa. Wataelewa. Kwa katibu mkuu utasimamia zoezi hili. Na taarifa kila katikati ya mwezi nipewe taarifa. Mkuu wa wilaya gani kaenda wapi, kafanya nini. Maana yake ni kwamba sitegemei kusikia kuna mkuu wa wilaya kakaa ofisini. Nadhani umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Sitegemei kusikia mkuu wa wilaya kakaa ofisini. Watoke kwenda kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, sio kwa kiburi, kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu hasa, kwa sababu wananchi ndio waliotuchagua. Nchi hii ni ya kwao. Nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Kwa hiyo dhamira yetu tumalize kero zote za wananchi kabla ya Disemba mwaka huu. Kero zote za wananchi ziwe zimekwisha. Zote. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa mikoa wakusanye taarifa za wakuu wa wilaya wote nchi nzima, kila mkuu wa mkoa na kila mkuu wa wilaya yake, utendaji wake wa kazi, amezunguka kuongea na wananchi au hajazunguka kuongea na wananchi, kapita kata gani. Taarifa hiyo itatusaidia kujua changamoto zilizopo kwenye kila wilaya na tuweze kuzitatua.
Maana katibu mkuu na wewe nikuone umepita kwenye wilaya fulani, unazungumza na wananchi, wana kero gani, tunaibeba na tutakaa pamoja kama hivi, tunaamua kero hii nani anaenda kuitatua, kama ni afya, kama ni elimu, kama ni TAMISEMI, tunaifanyia kazi kwa pamoja, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe tushikamane hasa. Hatuwezi kufanikiwa kama hatutashikamana. Kila mmoja akifarakana, kila mmoja akiona mkubwa, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ule ukubwa sasa tuupunguze. Kwa sababu hata mimi mwenyewe najishusha. Nafanya kazi usiku na mchana. Nadhani lugha imeeleweka vizuri. Maana yake ni kwamba nataka niwaone kila mmoja wetu anafanya kazi. Na taarifa hizi kama ambavyo nimesema katibu mkuu, ifikapo tarehe 16, kila tarehe 16 napokea taarifa ya utendaji kazi wa kila mkuu wa wilaya nchi nzima. Kapita wapi, kaongea na nani, kaongea na wananchi gani, amemsikiliza nani, na tatizo ni nini, ili twende tukashambulie kwa pamoja tumalize tatizo lile. Hiyo lugha nadhani imeeleweka. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Lakini naibu katibu mkuu sasa utatuletea taarifa za wakuu wa mikoa. Wamepita wapi? Changamoto ipi kwenye kila mkoa? Tatizo ni nini? Na ili tuweze kwa pamoja tuamue kama wizara kwenda kushambulia kumaliza changamoto zilizopo kwenye kila mkoa, changamoto zilizopo kwenye kila wilaya. Hali kadhalika changamoto za watumishi. Maana yake ni kwamba nategemea katibu mkuu, mkurugenzi wa utawala, changamoto hizi zitatuliwa huko chini. Sitegemee kusikia mtumishi analalamika, malalamiko ya kawaida, uonevu, unyanyasaji wa mtumishi yoyote, wa kada yoyote, bila kujali nafasi yake, hata akiwa karani. Sitegemei kusikia. Awe ni mwalimu, awe sijui karani, awe ni mtumishi wa kawaida, awe ni nani. Mategemeo yangu ni kwamba kila mtumishi ahudumiwe ipasavyo. Kwa hiyo maafisa utumishi, katibu mkuu, huu ni wakati wa kuwaangalia. Kwa wale maafisa utumishi miungu watu hawatafanya kazi na mimi. Hii naisema wazi kabisa. Afisa utumishi ambaye hataki kuwasikiliza watumishi wenzake, huyo mimi hanifai. Tumekuwa na changamoto nyingi katika sekta yetu ya kwa namna ambavyo tumekuwa tukikusanya mapato. Na Mheshimiwa Rais, nilipata bahati juzi kumsikia pale Kibaha akizungumza kuhusu wizi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mategemeo yangu kwamba katibu mkuu mtakuwa mmejipanga vizuri kudhibiti vitendo hivi vya wizi. Lakini kwa kuwa tukio hili sasa linahusisha tukio hili la wizi linahusisha zaidi ya wilaya 10. Maana yake tunaamini sasa tukio hili lipo nchi nzima. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo nikuagize katibu mkuu kwa kushirikiana na vyombo vingine ikiwa ni pamoja na TAKUKURU kuanza kufanya uchunguzi nchi nzima, wilaya zote nchi nzima. Tupitie mifumo yetu ya makusanyo ili tuweze kujiridhisha ni wapi kuna wizi na hatua kali za kisheria zichukuliwe. Maanake ninawakabidhi rungu sasa TAKUKURU kufanya kazi pamoja na vyombo vingine. Ulisimamia hili katibu mkuu kuhakikisha kwamba tumepitia mifumo yote kuona ni sehemu gani tunafanya vizuri na sehemu gani hatufanyi vizuri. Lakini ili kuweza kudhibiti makusanyo na tuangalie ni nani anafanya kazi na nani hafanyi kazi, naona ni busara tukarejesha mfumo wa kutambua ni nani anafanya vizuri katika kila mwezi kama ambavyo ilivyokuwa huko nyuma. Tuangalie kila halmashauri nani anafanya vizuri, nani hafanyi vizuri. Kwa hiyo taarifa za kila mwezi za wakurugenzi na watendaji katika wizara hii basi ziwe wazi ili kila Mtanzania ajue wilaya gani imefanya vizuri, ni wilaya gani haijafanya vizuri. Katibu mkuu hili utalisimamia. Taarifa hizi za kila mwezi ni lazima ziweze kutolewa kwa wakurugenzi wote wa halmashauri za wilaya, miji na majiji, ili tuweze kupimana uwezo wa kukusanya mapato, lakini tutapima uwezo halisi wa kila halmashauri na sio kwa kujikadiria tu viwango, na wengine wamekuwa wakikadiria wakiweka makadirio ya chini. Kwa hiyo mna jukumu manaibu wa katibu mkuu, mtusaidie kuhakikisha kwamba makadirio yanawekwa ni yale ambayo yamezingatia uwezo wa kila halmashauri, uwezo wa kila wilaya. Nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini vinginevyo tunataka TAKUKURU tatusaidia ili TAKUKURU waanze kufanyia kazi taarifa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika wilaya hizi 10, lakini pia wafanyie kazi uchunguzi nchi nzima katika wilaya zote, katika maeneo yote, halmashauri zote, ili tuweze kukagua mifumo yetu ya makusanyo. Na hili nalizungumza nikiwa very serious. Katibu mkuu, hii nakuagiza ulifanyie kazi haraka sana ili tuweze kupata taarifa sahihi katika maeneo yetu yote nchi nzima kuhusu makusanyo, mifumo ya makusanyo, nani anatumika katika kufanya wizi, na afisa yoyote bila kujali cheo chake Atakayekuwa ameshiriki kwenye wizi huu unaoendelea bila kujali cheo chake, TAKUKURU wamkamate, afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Nadhani nimeeleweka vizuri. Afisa yoyote wa serikali atakayehusika yeyote bila kujali cheo chake, nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa.